Moja mbaya.
Spongoji.
Siku zote.
Ingine nini? Ingine nini?
Ingine Mwecheche.
Ni mbaya. Mad G, I'm so happy to host you again.
Manze.
Karibu sana hapa TV47. Again and again.
Manze, TV47 ni home siku zombo.
Siku zombo, for real. But Mad G, 2025 has definitely been a good year for you. Tuambie, what has been your highlight of 2025?
2025 imekuwa tu na kismat kila siku. Mimi sikuwa najua kwanza itakuwa hivi. Mashow back to back hapo hivo. Mauradi tu unaona. Madoba kutrend na ni, hata sisi ma audio tu ndo zina trend unaona. Ni blessing tu za saja.
Ni kweli. And I mean, 2 years ago ulituambia aje?
Tupe miaka kaa 2 utatuona na dinga na bling jinga jinga na pesa kaza kuiba.
Hebu angalia.
Wakudumu tutadumu.
I think there's power in manifesting.
Kweli ndo unasikianga usibongange ovyo ovyo.
Ni ukweli. But sitaki, wacha kwanza before tuingilie mziki. Juzi ilikuwa Christmas. Today is on the 27th. But tunauliza hivi, which is your favorite Christmas memory uki grow up?
Tukigrow up asini machapo makuku hapo kwa jirani hapo na nguo ya Christmas tu. Hizo ndo zilikuwa zinanibamba tu.
Walai. All right. Let's get into the music beat. But even before that, Patelo na D, Mad G na Patelo. Mnabonga ama mmekosana?
Tunabonganga tu lakini si unajua kwa usanii hakukosagi ma vitu ma ups and down tu.
So issue ni gani? What is the real issue kati ya nyi wawili?
Hakuna issue, ni venye tu unajua hata mandugu saa zingine pia akosagi maneno hivi, lakini tutasort tu.
Mtasort. Bado uko wa kudumu.
Amini wa kudumu fuli. Kwani nani alisema tupe miaka kaa 2 utatuona na jinga? Si ni mimi?
Ni ukweli.
Si ndio?
Lakini you've been making a lot of solo moves, like ngoma zako saizi umekuwa ukitoa solo. Hatujakuwa tukiona projects za Wakudumu as a team. Mbona?
Unajua bado unasema hadi kaa ni mko kwa nyumba moja, kila mtu find njia yake, unacheki. Tuko na mashughuli bado kama Wakudumu, lakini bado pia mimi najisukuma kivyangu. Unaona? Hadi Wakadinali waupiga doba kwa Wakadinali na Munga ako na solo, nani Ska pia na sio. Hivyo tu.
Lakini sijasikia wimbo ya Patelo.
Zinakam, itakam atatoa, mimi najua atatoa.
Na huyo wa kudumu mwingine anaitwa nani?
Anaitwa Madan Kichuni. Pia yeye najua ako na mashughuli zake amepanga. Ata drop tu.
All right.
Yeah.
Blessings on blessings. Nimekuwa nikikuona kwa gigs every weekend.
Manze.
Yani uko na gig, una mashup.
Jo. Si ati nini.
How are you handling hii limelight all of a sudden yenye imekukujia?
Kusema ukweli ni kitu kwanza nilikuwa natamani kufika hapo. Na sasa juu at least ndio mimi naingia hapo hivyo. Naihandle kama mnisa, naihandle vifine, naihandle kama mtu anajua hii ni mboka na hii ni kitu nimekuwa nikitamani. So siwezi cheza nayo.
Okay.
Yeah.
Ngoma zako mob ni za kuvibe. Uko na kwela fine.
Fine.
Uko na figa.
Fine.
Na before to vibe kwa hiyo song, ngoma zako most ni za kuvibe. Tutai kusikia wewe kama Mad G ume diversify, pengine umeanza kufanya love songs, umeingia mapiano kidogo, ama wewe ni mgenge mpaka mwisho?
Mi ni mgenge, lakini hadi kuna time nilikuwa nafanya gospel, nikaenda kwa DJ Sadiq, nikafanya trap, nikaingia sasa. Kuna time saa mziki sasa ikanilemea kabisa juu unaona unaweka effort na izai matunda, nikasema sasa idea yenye imekuja kwa kichwa hiyo ndo naimba kujibamba tu na ndio inabamba wase.
Ni ukweli. So ukaachana na gospel, haikuwa inaingiana.
Mi ni msee natambua ja. Kwa hivyo unaweza pata kesho nimedrop gospel. Mi ni msee pia niko na msupa wangu. Unaweza pata kesho nimemwimbia ngoma ya mapenzi.
Ni ukweli.
Unacheki?
Yeah.
Hivyo tu.
Okay, napenda sana. Lakini you have a brand new song in the spirit of December. Hebu tupatie chorus kidogo.
Hii ya December. Ni December na mimi ni member, mnite hizo maform mimi na kamna magift. Ni December na mimi ni member, na kunywa kila kitu hata kama jo ni chai.
Haukunywi uji.
Hadi uji na kunywa ile ya Uhuru. Uhuru si alisema.
Lakini Mad G, hiyo ngoma najua ni hit na umeitwa na such timeliness juu ni December.
Si ati
But how is the song being received?
Wase wanazireceive vipoa venye na kushow. Zinizi madoba nikizitoa nilikuwa tu najibamba. Unajua kama inakubamba pia wewe itabamba wasee.
Ni kweli.
Ndio maana unaona hadi siku hizi tu ni maback to back hapo, wase wanafanya challenge nazo. Wase wanazipenda.
Okay. Tuna expect any remix na any other bigger artist on any of your tracks?
Niko na remix ya Shake That Thing hapo hivyo na Godi tena hapo. Inafaa ina drop hii Friday.
Okay.
Ni noma sana. Zingine mingi mingi pia zinakam. Kwa hivyo kweni tu rada hapo YouTube na hapa TV47.
Siku zote. Lakini nataka kujua kuna celebrities, wasanii wakubwa wamekuwa wakikuapproach ever since uanze tu kutoa hits banger after banger.
Wamekuwa na tunapanga kazi hadi maproducer ni wengi sana, tunapanga kazi nao. Ngojeni tu muone ni kuwalipua kuwalipua.
Mad G, unajua msanii akianzaga ku make music, anatoa hits, eventually anafanyanga EP ama album. The year 2026, are we expecting an album from Mad G?
Manze, hata leo nikidoze nilikuwa nafikiria hiyo story ya album. Ilikuwa kwanza nilikuwa nafikiria niite Money and Fame, kitu kaa Fame and Money, jina ya album si vako. So nilikuwa napanga nistue Motif na Mavo. Yeah.
Okay. So 2026 album inakam.
Ai, lazima ikaa si moja ama mbili.
For sure. Okay.
Expectini vitu mingi.
Shukran sana, Mad G. I mean, it's always nice to host you, na anytime nikipigia Mad G, ajaikosa kupull up, ajaikosa kushika simu yangu.
Siwezi kosa juu kama wakudumu.
And I respect it.
Nakumbuka wewe ndo ulituitaga hapa hivi. Hatujaenda kwa TV interview yote, tulianzaga na TV47.
Ni kweli.
Na tuliletwa tuliletwa na Militan, na tangu hiyo siku umetushikilia mpaka sahii niko hapa.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Si ati
And I mean, the first time mliletwa na Mbogi Genje, shout out, those are my good friends. Lakini are you guys still mko na relationship? Because siku hizi siwaoni pamoja sana.
Tuko na relationship mbaya sana, sisi ni mamori hadi sahii nikidungia Militan atashika. Unacheki? Ni venye tu mashughuli mashughuli, si unaelewa?
Yeah. Alright. Sawa, I hope tunaona remix na Mbogi Genje pia.
Ai, si ndio?
Lakini nataka uongeleshe fans wako in the spirit of Christmas, wish them Christmas message yako, mafans unawaambia nini 2026, wategemee nini, alafu ndo tusikize Kwela Fine.
Ai, mafans wote mi nadai tu kuambia I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry. Manze, Chris Tifi ni wabambe manze, si ndio? Usikule chapo sana usiku saa 6 usumbuke kwenda choo. Saa. Merry Christmas na Happy New Year in advance hapo. 2026 mangoma zinadunda. Hapa hapa TV47, keep it locked manze, usiwahi banduka siku zote.
Noma sana. Socials tunakupata wapi?
Mad G the baddest tu kila mahali hapo hivyo.
Alright, shukran sana. Selector, drop the tune.